Katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, Chuo Kikuu cha Dodoma ni taasisi mojawapo ambayo imehudhuria maadhimisho haya ndani ya viwanja vya Sabasaba hapa wilayani Kondoa. Na kulia kwangu hapa niko na mmoja kati ya wanawake ambaye amependeza, ambaye anang'ara kwa sare yake ambayo ameivaa siku ya leo. Madam, hongera sana.
Asante sana, asante.
Umependeza.
Nashukuru sana.
Ni kitu gani hasa ambacho kikakufanya wewe uvae white uchanganye na maroon?
Ni uamuzi tu, kwa vile na mimi kidogo huwa ni mbunifu bunifu katika mavazi, kwa hiyo niliamua tu nibuni nitoke kitofauti kidogo.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia tangu tumefika hapa viwanja vya Sabasaba?
Kwa kweli kuna vitu vingi sana vimenivutia, lakini kikubwa kilichonivutia ni wanawake jinsi walivyojitoa. Unajua mara nyingi sana wanawake huwa wanasema tunachelewa chelewa kutoka, tunachelewa chelewa, lakini wanawake ni wamejitoa kwa asilimia kubwa sana ambayo naweza kusema ni 90. Wanawake ni wengi, hicho ndio kilichonivutia cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili kilichonivutia ni mavazi. Kwa kweli tunashukuru sana waajiri wetu kwa ajili ya kuamua safari hii kututafutia sare zetu. Japo wengi wametafuta wao wenyewe, lakini asilimia kubwa wamejitafutia sare zao. Kwa hiyo sare imezidi kupendezesha. Nadhani wewe mwenyewe umeona asilimia kubwa wana sare, tofauti na kila mtu katoka kivyake, ila asilimia kubwa kila mtu kashona. Hicho nacho kimenivutia pia. Ndiyo.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Tuko hapa kusherehekea wanawake shupavu, wanawake wenye nguvu, wanawake wajasiri, ukiwepo na wewe pia. Ni mwanamke gani ambaye anakuvutia sana na anakutia moyo?
Kwa kweli kwa mwanamke ambaye ananivutia na kunitia moyo, wa kwanza kabisa ni mamangu mzazi, Mama Masima. Lakini pili, mtu ambaye ananivutia sana ni Profesa Wineaster. Profesa Wineaster ananivutia sana. Ndio.
Hai, utendaji kazi au?
Ni utendaji kazi. Mtu anaweza akasema kwamba ni muda mfupi sana toka amekuja, lakini unajua mtu kama na kitu kizuri anapokanyaga tu unakigundua. Haitakiwi sijui akae miaka mingapi mingapi ndipo uone, lakini kitu cha kwanza tu anapofika mtu unaanza kumjaji siku ile ile. Kwa kweli siku ya kwanza tu alivyofika mpaka hivi leo tunavyoendelea, Profesa Wineaster ananivutia sana.
Ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Wewe kwa upande wako kama mtaaluma, kama mtendaji kazi, hichi kitu kimekaaje kwako kama mwanamke?
Aha. Kwanza nashukuru kwa sababu hii ni kauli mbiu yetu. Hilo la kwanza nashukuru. Lakini pili, hata tukijaribu kuangalia katika vitu mbalimbali ambavyo vinafanywa, tayari vinafanyika katika usawa. Tofauti na zamani tulizoea kuona wanaume tu wanafanya kitu fulani, kwa mfano madereva wanaume, mainjinia wanaume, madaktari wanaume, lakini kwa sasa hivi ipo katika usawa ambapo wanawake wengi ni mainjinia, wanawake wengi ni madaktari. Mfano mzuri pale kwetu UDOM, nafikiri utaelewa. Aha, wanawake wengi ni waandishi wa habari, wapiga picha, wanashika kamera. Tulizoea tu kwamba mwanamke atakuwa labda mwandishi wa habari, mwanaume atakuwa cameraman, lakini kwa sasa hivi mpaka mwanamke ni cameraman, wengi tumeona humu ndani. Kwa mimi kwangu naona ni sawa kabisa, usawa umezingatiwa.